Ni ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ambayo inamfikisha katika bandari hii ya Tanga. Akiwa hapa, katibu mkuu wa CCM amepata nafasi ya kukagua mradi wa upanuzi wa bandari hii ikiwa ni pamoja na uongezwaji wa kina katika bandari hii ya Tanga. Amesema kukamilika kwa mradi huu kutasaidia pakubwa kabisa kuimarisha bandari hii kuweza kuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kupokea mizigo ikiwa ni tofauti na awali.
Mradi huu unaenda kubadilisha matokeo ya usafiri na usafirishaji wa kutumia maji kwenye ukanda wa bahari kuu ambayo sisi tumepewa dhamana ya kuratibu kupitia TPA. Nasema kwamba sasa hivi uwezo ni kama tani 700,000, lakini sasa baada ya kukamilika hii yote zitakuwa zinaingia meli mbili kwa wakati mmoja, zinatia nanga hapa na zenye uwezo wa kubeba mizigo mingi, lakini uwezo wa kushusha hapa sasa utafikia tani milioni 3. Hiyo ni milioni 3. Hiyo ni maendeleo makubwa sana. Tani milioni 3 zikishuka, maana yake ni mara almost tatu, tatu na nusu, karibu nne ya kile ambacho kilikuwa kinashuka sasa hivi. Kwa hiyo maana yake tunategemea kuona mageuzi na maendeleo ya kasi ya mara 3.5 au na zaidi ya hii ambayo inafanyika sasa. Hii ni maendeleo makubwa sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni ile ya kutengeneza, kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 kwenda mita 13. Na sio kuishia hapo tu, kutengeneza mazingira ya miundombinu itayopokea meli kubwa kuja moja kwa moja kutia nanga pembezoni mwa gati zetu. Hongereni sana. Kikubwa sasa, huduma inayotolewa iende na ifanane na hayo maboresho yanayofanyika. Wote mnajua hii bandari ni bandari kubwa, ni bandari ya historia. Ndio bandari iliyopo katikati ya bandari kuu ya Dar es Salaam na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo hii ndio bandari kwa kweli ya East Africa ambayo tuna uwezo wa kujivunia kwa sababu imejitengeneza na kukaa kwenye eneo ambalo ni strategic kwenye biashara. Ni bandari ambayo inaweza ikaleta tafsiri ya biashara kati yetu na maeneo mengine mengi ya ndani ambayo yamejifunga, hayana access na bahari.
Mimi nizidi kuwatia moyo, kuwatia shime kwamba matumaini makubwa ya Watanzania ni vyanzo vyote vya mapato vya kujenga maisha yao. Watanzania wanataka maisha mazuri na hayaji kwa literature, yanakuja kwa kitu gani mnazalisha. Kwa hiyo nimpongeze mkuu wa mradi ambaye ametuonyesha sehemu zote ambazo zinatuletea neema, kwamba tuzidi kuwaomba na kuwataka na kuwaombea ili wazidi kuwa na moyo wa kizalendo wa kutimiza dhamana iliyoko mbele.
Matarajio yetu tarehe 28 Novemba kukabidhiwa mradi wote ambao jumla yake gati zetu mbili hizo zitakuwa na urefu wa mita 450. Tutakuwa na uwezo wa kuingiza meli mbili kubwa zenye urefu wa kila moja 220, ambapo meli yenye uwezo wa kina 13 itaweza kuingia katika bandari hii. Matarajio yetu sasa, au ni faida gani ambayo inaweza ikapatikana baada ya marekebisho hayo? Kitu cha kwanza, tulikuwa tunafanya kazi nangani kilomita 1.7 kutoka hapa tulipo. Ina maana meli kubwa inakuja nje, inapakua ule mzigo kwenye yale matishari ambayo ukigeuka nyuma utayaona, mzigo unapakuliwa hapo, alafu linavutwa lile tishari au baji, alafu mzigo ndio unakuja kupakuliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa double handling inafanyika. Ina maana kwenye kupakia mara mbili ni gharama hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tutaweza kuhudumia meli kubwa ambayo itakuja moja kwa moja melini. Kitu cha pili kitakuwa ni kupunguza gharama kwa mteja. Sasa ilikuwa lazima ulipie ile gharama ya kupakua mara mbili. Kwa maana ya sasa tukipunguza hizo gharama tutaongeza wateja. Sisi kwa mwaka kwa bandari yetu ya Tanga tunahudumia tani 718,400, lakini kwa ukamilifu au kukamilika kwa mradi huu tutaweza kuhudumia hadi tani milioni 3.